Hi, my people. Good morning, good afternoon, and good evening. Yeah, guys, today I'm in another place, another site, away from my home. So, my people, this place, actually, it is God. Imagine, I just came out of that place. Sikujua. Imagine baraka yangu sometimes inaweza ilikuwa kwa mtandao. So my people, mi nikakuja online na nikasema na what I said, I said the way I live, and guess what? Hey, our God oh. Sasa I came, there is a woman who texted me na akaniambia hi hi, tena tukaanza tu kuongea vizuri. Akaniambia mi naitwa fulani, actually aliniambia anaitwa Mary Waithera, na akaniambia yeye anatoka Murang'a County na anaishi ng'ambo. Nikamwambia okay, nami niko hapa, I'm Brenda and the way you've seen me, I'm here. Akaniuliza which part of Nairobi are you staying? Nikamwambia hey, I can't enclose to you where I'm staying due to security purposes, lakini I'm just within Nairobi. So akaniambia oh, mimi sina ubaya, by the way, I'm coming in peace, si ati nataka kukufanyia chochote, no, I just nataka tu kuongea na wewe tu if it will be okay. Can I call you? Nikamwambia yes, you can call me. So the woman video called me, we talked, we talked, and she told me, yeah, I've seen where you're staying na nimeona the condition. Kitu nye sikufanya tu sikumuonyesha sura ya watoto kwa sababu I don't want to disclose my kids to social media. So what I just did, sikuongelea penye watoto wako, but ilikuwa usiku. So unajua USA sasa usiku ni mchana, mchana ni usiku, kitu kama hiyo. So we talked, we talked, and then the lady told me, my daughter, there is a land somewhere. I think sijui kama iko mbali na wewe. Tomorrow I will contact my lawyer to come to see you, mwende muone hiyo shamba penye iko. My people, si ati nimekujia shamba. Shamba hakuna mtu anaweza kupea Nairobi. So mi nikakuja. Yeah, sasa kitu ya kwanza ilikuwa hiyo, that was the first step. So I came, tukaangalia, and I saw it was not far away from where I was staying. Si mbali sana. So the farm is in Nairobi County also. So mimi naye ni nani? Nikamwambia yeah, that is a very convenient place. It's not far from nani, nimefurahia juu it is within Nairobi. Hey, unajua my people, kwanza natetemeka hata venye naongea hivi. Nikitoa hii video ni furaha yenye niko nayo. So ni kama nashindwa kujiexpress. Just join the dots please. Nimeshindwa hata kujiexpress. So my people, kidogo kidogo the woman told me now that plot over there, I'm not planning to come there anytime soon. Na I'm not planning to sell it, but kitu yenye ninasikia kuhusu huko, those plots zinagrabiwa, zinauzwa. Unapata hata mtu ameuziwa mara tatu. So what I can do to you my dear, niko na pesa kidogo. What I can do, kwa sababu mimi sikuji huko saa hii, inaweza kusaidia kwa miaka kama 2 ama 3. I can construct a structure over there, eh? Alafu uende uishi huko. Hey, my people. Hey! Akaniambia mimi sina uwezo wa kukusaidia, sina uwezo hata nikisema nikurentishie nyumba, sina uwezo wa kukulipia kila mwezi kwa sababu mimi niko na mahitaji yangu. Ai! Nikamwambia, ati unasema nini? Akaniambia I'm very serious, I can't construct you a house. A simple construction ili ukae ndani, ukifanya nini, at least itakusevia pesa for the 2 years ama 3 years yenye nitarudi ama yenye nitajipanga nianze construction. Whew. My people, nikasema whew, usiku sikulala.
Nikasema wacha na Mungu afanye mambo yake. So my people, mi nikadhani ni jokes. Sasa mi nikafanya hivyo na nikaachia Mungu. Mi nikaamka tu nikaenda shughuli zangu za kawaida by the way. Mi nikatoka tu nikaenda mambo zangu. So wakati ambapo niko mambo zangu, akanipigia, akani video call, not akani video call, akani video call, akanitumia pictures za nyumba zikianzwa. Hey, I didn't believe my eyes, so hey, akanionyesha this is the foundation, hapo ndo penye tumefika. Hata sikuuliza ni pesa ngapi imechukua. Mi nikamwambia it's okay ma'am, hope hakuna mtu atakuja kunisumbua, ama hope hakuna mtu atakuja family member yeyote atakuja kunitoa, kwa sababu singependa kitu kama hiyo. Akaniambia no, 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 hata nilikuwa natafuta mtu wa kuniangalilia hapo, any family member mwenye anaweza nikaangalilia hapo hakuna. All watu wote wako shughuli zao. Nikamwambia woi, if that is true, nikasema then let us wait. So today being a Sunday, nikamwambia I will revisit that site again, nihakikishe if it is true or false. Akaniambia hata ukienda saa hii utapatana na mafundi, kwa sababu I just wanted them wafanye kitu as soon as possible, simply because nataka pia wewe usettle, uanze kutafuta shule watoto waingie, just in case. Na mimi upande wangu I can just help you with that, so long as yani niikatishe hapo kwa rent. Na this place akaniambia hautakosa public schools surrounding, kuna almost 3 public schools, so masomo si shida sana kwa hiyo place. It is a developed place, so the land grabbing is so high, the rate of land grabbing is so high, kwa sababu watu wanaona it's a place, a good place. So mimi nikamwambia hey, it's okay. So my people, today I've come to the site and here I am. So my people, this one I think is my bedroom. It's spacious. Hey, hey, hey. I've never been to a place like this. Hata sijui inapangwangwa aje. But this I think gonna be the toilet. The toilet and the nini. And this way, this way. Si nilikuwa nimeonyesha jikoni. Ni kadogo tu hivyo, hakana manini mingi. Hakana vitu mingi. And this one is the roof. This is the roof. Roofing ndio inaendelea but haijaisha. But this is the roof. So unaona neighborhood. Yani, wacha tu my people. The neighborhood, wacha niwaibie tu neighborhood muone venye wamejenga manyumba smart smart. Kila mtu ako kwa own compound. Naona neighborhood. Neighborhood wako na manyumba, eh? Naona tu. That one is the neighborhood. Yeah. Hey. So, my people, acha kwanza nikae chini. Naweza faint. What God cannot do does not exist. I am a living testimony penye niko hapa. Simply because I think I'm so lucky. God loves me so much. Why? God loves me so much. I'm so grateful, Mama Mary. Very, very grateful. And may God bless you abundantly. Just deep from my heart, you've made me cry. God bless you. God bless you once again.